Everybody, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza masuala ya urembo na utanashati. So siku ya leo nataka ni share pamoja na nyie sabuni nzuri za kuweza kuondoa chunusi usoni. So najua watu wengi wanateseka sana na chunusi usoni na wanatamani kufahamu ni sabuni gani ambazo wataweza kuzitumia ili kuondoa chunusi zao. So mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nateseka na chunusi kwa muda mrefu sana, na nilipogundua ni sabuni gani nzuri ambayo inafanya kazi vizuri kulingana na uso wangu, ndipo nilipoanza kupata matokeo mazuri. So kitu cha kwanza nataka ufahamu ni kwamba fahamu aina ya uso ulionao, fahamu aina ya ngozi ulionayo. Wewe una ngozi ya aina gani? Je, una ngozi ya mafuta mengi au una ngozi kavu au una ngozi mchanganyiko? Alafu tafuta sabuni ambayo itaendana kulingana na ngozi yako. Pale ambapo utatumia sabuni ambayo haiendani na ngozi yako, hautaona matokeo mazuri. Mara unaona kwamba kuna watu ambao wakitumia sabuni aina fulani wanapata matokeo mazuri ya haraka sana, na kuna watu ambao wakitumia sabuni ile ile ambayo mwenzao ameitumia hawapati matokeo mazuri. Kwa kwanza kabisa, fahamu aina ya ngozi ulionao na kisha chagua sabuni gani ambayo itaendana na ngozi yako. So siku ya leo nitaenda kuwatajia sabuni nzuri ambazo nimeona watu wengi wakifaidika kulingana na hizo sabuni na wamepata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo nitaenda kuambia pia hizi sabuni ni nzuri kwa mtu wa ngozi ya aina gani, na wewe utaweza kuchagua ni sabuni gani ambayo utaanza kuitumia na uweze kuitumia. Pia kama kuna sabuni ambayo nimeitaja alafu labda wewe huifahamu au labda hujawahi kuitumia, na kuna sabuni ambayo wewe unaitumia ambayo ni nzuri na inakupa matokeo mazuri na umeona kwamba katika hii video haipo na sijaitaja, please comment down below ili watu wengine waweze kufaidika na watu waweze kuwa na ngozi nzuri pamoja. Sio vizuri kuwa na ngozi nzuri peke yako, ni vizuri ukashare na wenzako ili kila mtu aweze kung'aa. Kung'aa kwa pamoja ndio dili, au vipi? So sabuni ya kwanza ambayo nataka nishare na nyie ni sabuni ya Dudu Osun. Sijui kama nimeitaja vizuri, lakini inaitwa Dudu Osun. Nitaweka picha maeneo ya hapa. Hii sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya watu ambao wana ngozi ya mafuta mengi sana. Kwa kama wewe ni mtu ambaye una ngozi ya mafuta mengi sana, hii Dudu Osun ni nzuri sana kwa ajili yako. Ina shea butter, ina limao, ina asali, ina vitu vingi sana ambavyo itakusaidia wewe kuondoa chunusi usoni. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una ngozi kavu, hii sabuni haitokufaa sana, hautopata matokeo mazuri sana. Lakini kama wewe ni mtu ambaye una ngozi ya mafuta mengi, hii sabuni ni nzuri sana. Pia hakikisha kwamba ukimaliza kutumia hii sabuni una moisturize uso wako vizuri, utafute cream nzuri ambayo itaweza kusaidia wewe kuondoa ule ukavu kavu ambao unapatikana baada ya kutumia hii sabuni. So hii sabuni itaweza kukausha ngozi yako zaidi, kuhakikisha kwamba una moisturizer ambayo itaweza kufanya ngozi yako isiwe kavu sana. So sabuni ya pili ni sabuni ya African Black Soap. So hii African Black Soap ni nzuri sana kwa sababu ina shea butter, ina vitamin E ambayo inasaidia katika kuondoa chunusi na kuondoa mafuta ambayo yapo kwenye uso wako. So hii sabuni inabidi uwe mwangalifu kidogo unapoitumia kwa sababu inakausha ngozi sana, na pia kama ni mtu ambaye una ngozi ambayo ni sensitive, ngozi sensitive ni zile ambazo ukitumia tu kitu chochote hapo hapo unapata chunusi au labda ngozi yako inaharibika. Kwa hiyo kama una ngozi sensitive, hii sabuni ni nzuri sana kwa ajili yako. Kwa hiyo ukiwa unaitumia pia hakikisha kwamba una moisturizer nzuri au una cream nzuri ambayo utaweza kupaka baada ya kutumia hii sabuni. Hii African Black Soap, kama nilivyosema mwanzo kwamba kama wewe ni mtu ambaye una sensitive skin, inabidi uwe mwangalifu kidogo pale ambapo unaitumia. So hakikisha kwamba ukiwa unaanza kuitumia, kama ni mara yako ya kwanza kuitumia hii African Black Soap, hakikisha kwamba ukiwa unaipaka kwa kiasi kidogo, hasa ukiwa unaitumia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaipaka usoni kwa muda mfupi, labda kama sekunde 9 au sekunde 10, alafu unaiondoa haraka haraka kwa sababu inachoma choma. Kwa hiyo muda unapozidi kwenda sasa ndo unaongeza muda wako wa kuosha uso. Kwa hiyo unaweza ukaanza labda kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukaitumia kwa dakika labda kwa sekunde labda 10 au 15, alafu kesho yake ukaongeza sekunde tena 5, ukaongeza ukaongeza mpaka pale ambapo utaweza kuosha uso wako kwa dakika moja, kwa sababu hii sabuni inachoma choma na usipokuwa mwangalifu inaweza ikakausha ngozi yako zaidi na kufanya ukapata Matatizo mengine ya uso. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unaitumia taratibu taratibu, alafu siku zinavyozidi kwenda ukawa unaongeza muda wa kusafisha uso wako. So sabuni ya tatu ni Dove. So najua watu wengi watashangaa kwa nini nitumie Dove kwa ajili ya kuondoa chunusi. So Dove ni nzuri sana, hasa hii ambayo nimeweka hapa kwenye picha. So hii Dove ni nzuri sana na nimesikia watu wengi wakiisifia. Watu wengi sana wamepata matokeo mazuri kutokana na hii Dove soap. Kwa hiyo hii sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya mtu yoyote ile. Kama wewe una ngozi ya mafuta, una ngozi kavu na unatamani kutibu chunusi zako, hasa zile chunusi ambazo huwa zinatokeaga tokeaga tu bila msingi. So hii ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa hizo aina za chunusi. Kwa kama una chunusi za kurithi, hii sabuni sio nzuri sana. Chunusi za kurithi ni kama zile homono chunusi, zile chunusi ambazo zinatokana na homoni zako. Lakini kama wewe una zile chunusi ambazo huwa zinatokeaga tokeaga mara kwa mara, afu zinaondoka, zinakuja, zinaondoka, hii Dove ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako. So sabuni nyingine ambayo itakusaidia wewe kung'arisha ngozi yako na kuondoa chunusi ni sabuni ya Goldie. So nimeona watu wengi sana wakiitumia na watu wengi wamekuwa wakiisifia hii sabuni. Kwa hiyo wewe pia unaweza kwenda kuitumia, alafu baada hapo utupe matokeo umeionaje. Sabuni ni nzuri sana hasa kwa wale watu ambao hawana zile chunusi nyingi sana, labda wana zile chunusi ambazo huwa zinatokeaga kwa msimu. Unajua kuna chunusi fulani ambazo zinatokea kwa msimu, unakuta labda vumbi lilikupiga, ulienda sehemu vumbi likakupita, chunusi ikatokea. So kwa wale watu ambao wana chunusi za aina hiyo, hii Goldie ni nzuri sana. So sabuni ya mwisho ambayo nataka ni share na nyie ni sabuni ambayo mimi ninaitumiaga kila siku na nimeona matokeo mazuri sana kutokana na hii sabuni. So hii sabuni kidogo ina bei kidogo, ina bei yake imechangamka kidogo, kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu kulingana na mfuko wako. So hii sabuni inaitwa Neutrogena soap, ni imeandikwa kwa Kijerumani lakini ni Neutrogena sasa hapa kwenye kutranslate. Lakini hii sabuni inaitwa Neutrogena kwa ajili ya kuzuia chunusi. Kwa hapa imeandikwa anti-pickle, inamaanisha kwamba inazuia chunusi. Hii sabuni ni nzuri sana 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 kwa ajili ya kuondoa chunusi pamoja na kufanya ngozi yako iweze kuvutia zaidi na iweze kuwa nzuri kama mnavyoniona hapa. So hii sabuni nimekuwa nikiitumia karibia mwaka mzima sasa hivi, na kila ikiisha nanunua mpya, nanunua mpya, kwa sababu ni nzuri sana na inafanya kazi vizuri sana. Haikaushi ngozi yangu sana, inakausha tu kwa inakausha ngozi yangu kwa kiasi fulani, lakini haikaushi sana, na pia inanipa ule unyevu unyevu kwamba unajua kuna sabuni fulani ambazo ukizitumia baada ya hapo unakuta ngozi inakauka sana, kwa hiyo inabidi upake moisturizer baada ya hapo. Lakini hii sabuni haikaushi ngozi sana na pia inasaidia kupunguza mafuta usoni. So hii sabuni ni nzuri sana, kama una uwezo wa kuinunua kaitafute uinunue. Inaitwa Neutrogena Anti-Pickle na zipo za aina nyingi. Neutrogena zipo za aina nyingi sana. Kwa hiyo hakikisha uko careful kidogo unapoenda kununua sabuni za Neutrogena. Kuna Neutrogena kwa ajili ya watu ambao wana ngozi kavu, kuna Neutrogena kwa ajili ya watu ambao wana ngozi mchanganyiko, na kuna Neutrogena ambayo ni nzuri kwa ajili ya watu ambao wana ngozi ya mafuta mengi kama mimi, na hii sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya watu wenye mafuta mengi. So natumaini umejifunza kitu, na pia kama una maswali na unataka kufahamu zaidi kuhusu hizi sabuni, comment down below ili tuweze kushare pamoja na tuweze kukusaidia katika swali lako. So hizo ndo sabuni 1, 2, 3, 4, 5. Hizo ndo sabuni tano ambazo nilikuwa nataka kushare na nyie, na hizi sabuni ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa chunusi zako. Nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri kutokana na hizi sabuni. Kwa hiyo nenda kazitafute, uzitumie, kisha unipe ripoti. Pia nataka ufahamu kwamba kuna uwezekano labda hizi sabuni mwenzako akazitumia akapata matokeo mazuri zaidi, wewe ukapata matokeo tofauti zaidi. Inategemea na tatizo lako la ngozi na pia inategemea na aina yako ya ngozi. Kwa hiyo usikufe moyo pale ambapo utajaribu hizi sabuni afu ukakuta kwamba hazifanyi kazi. Endelea kutafuta sabuni ambayo inaendana na ngozi yako. Hapo ndipo ambapo utapata matokeo mazuri. Mimi pia kabla nilipokuwa na chunusi nyingi sana, nilikuwa nahangaika sana kupata sabuni. Nilikuwa yani mtu akinishauri nenda katumia sabuni hii, nishaikimbilia. Hii sabuni inauzwa 20,000, nishalipa. Lakini Pale ambapo nilianza kujua aina ya ngozi yangu na jinsi ambavyo chunusi zangu zinafanya kazi. Unajua kuna design ya jinsi ambavyo chunusi zinafanya kazi. Kuna watu ambao wanapataga chunusi zile za kupita na kuna watu ambao wana homono, wana chunusi ambazo ni homono. Zile chunusi ambazo zinatokana kulingana na homoni zako. Kwa hiyo unatakiwa uwe pia mwangalifu kufahamu aina za chunusi zako. Kwa hiyo nakushauri usikufe moyo, endelea kutafuta sabuni nzuri, lakini sabuni ambazo nimezitaja ni nzuri sana, nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri and I hope zitakusaidia pia. So asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutakia kila laheri. Bye.